Aki guys, kuna vitu zingine wakati mwingine unaweza fikiria hivi ushindwe utasema aje. Like kitu tu unafikiria hivi unashindwa utasema aje, eh? Kuna hii kisa imetokea hii side za Dammam, wenye mko Dammam. Ni story imekuwa hata kwa Saudi Gazette, ilikuwa ya jana usiku. So kuna huyu boss aliripoti that msichana wake ametoroka akaacha watoto kwa park. So story ilikuwa hivi venye boss alielezea. Alikuwa anawapeleka kila jioni. Saa hii tunajua hii msimu yenye iko sana sana jioni usiku, wa mabosi wengi hupeleka watoto kwa park na mfanyikazi anaweza enda akuache pale kwa park, vitu kama hizo. Usiku inakuwanga usiku, wengi wanapelekanga watoto. Kama mi napelekanga wangu usiku kitu kama saa 2, saa 3 hapo tunarudi, for 1 hour tunarudi. So mwajiri wake alikuwa anapeleka huyu msichana daily daily daily, maanake ni watoto wawili alikuwa anawapeleka pale daily na mfanyikazi, na si wakubwa, ni watoto wa miaka 6 kengine miaka 8. Alikuwa anaenda anawacha pale kwa park. Boss akisha wa drop na gari anarudi kwa nyumba, anaendelea na shughuli zake. Kadama anabaki. Unaelewa tu venye Mwarabu akikutrust inaweza kuwa like amekutrust, so anaweza anaona tu akikuacha na watoto uko sawa, maybe umekaa kwake miaka nyingi hujawahi toroka, so akikuacha pale ako 100% sure that utamwangalilia watoto wake vizuri. So msichana akaachwa na watoto. Kumbe kila siku akiachwa amekuwa akienda kumeet na siku ya kwanza akienda alimeet na mwanaume ambaye ni Mkenya. Ni ile tu kuongea kiurafiki, kiubeshte, hivyo hivyo. Manake pia ni usiku, mwanaume amefunga kazi, so ameenda pale kurelax. Kwenye mnaendanga kwa park, mnajua kwa park kuna kwanga watu wote. Kuna wale wanafanya jogging zao huko, kuna wale wanafanya football zao huko, kuna wale wamekuja kurelax huko, manake ni place open, iko na fresh air, kuna manyasi pale, ni place tu imetulia. Mtu unaweza enda pale kurelaxisha mind yako, so kuna kwa na watu wengi sometimes. So dem akaenda akameet na huyu jamaa Mkenya, wakuwa kama babeshte, kuongea hivyo kuongea hivyo. Kumbe ikakuwa mazoea, kila siku msichana akienda kwa hiyo park anameet na huyu mwanaume hapo. Utadhani wanaongea kiubeshte ubeshte, kumbe mambo yao ilikuwa ishaingia deep, guys, ilikuwa ishaingia deep. So jana usiku msichana akaletwa pale, kama kawaida boss akamwacha. Kumbe venye boss alimwacha na yeye msichana alimeet na ule jamaa tena, na msichana akatoroka akaenda like I don't know, aki guys, mapenzi inakuwanga sometimes ya kijinga. Kwa mimi nawaambianga mapenzi ya Gulf ni kama imelaaniwa. Mapenzi ya Gulf guys imelaaniwa. Yule msichana wakaongea venye wale watu walikuwa hapo walikuwa wanaelezea, wakaongea. After kuongea ongea, hawajulikani walienda aje. Hawajulikani walienda aje. Dem akaenda na akaacha watoto pale kwa park. Watoto wawili guys, na ni wadogo, miaka 6 na miaka 8, unaacha kwa park. Kasichana na kakijana. Kasichana ni miaka 8, kakijana ni miaka 6. Aliwaacha pale kwa park na akaenda na huyo jamaa. Saa hii story imeripotiwa kila mahali, wenye mko Dammam maybe mmesikia hiyo story, imeripotiwa that huyo msichana anatafutwa. Yani guys, inafika mahali hata sisi like una value feelings zako more than watoto wa mwajiri wako, na ukiona ni mtu anakuachia watoto hivyo, ni mtu anakuamini, kumaanisha hajawahi kutreat vibaya. Saa hii hatujui huyo msichana guys akishikwa atafanyiwa nini, hatujui. Wakati mwingine pia sisi tunakoseanga guys, aki tunakoseanga. Guys, huyo mwanaume wenye alikuwa pale walisema huyo mwanaume anasuspectiwa kukuwa driver, maanake alikuwa pale kando na gari, but hajulikani ni driver wa kampuni gani, hajulikani. Na unajua huku guys, madriver ni wengi, kuna Almarai, kuna sijui gani, makampuni huku ni nyingi zimeajiri wanaume wa Kenya kama madriver. So bado anatafutwa na anatafutwa kwa hizi makampuni ziko hapa hivi area tu hapa karibu karibu hivi ndo anatafutwa. Na imagine guys, hawa wawili wakishikwa, unaacha mtoto, unajua watu walikuwa pale, manake boss aliwaacha na anasema alienda for 2 hours. Like boss akiwaacha pale alikuwa amewaacha wacheze for 2 hours. So you can imagine within those 2 hours hawajui msichana aliacha watoto saa ngapi. Maybe hata aliwaacha for long, maybe alikuwa ameenda, maybe arudi, maybe alikuwa anaenda sio akaenda haka akiendanga, hakujulikani kulienda aje. Lakini imagine anaacha watoto kwa park peke yake, watoto wanaweza potea, manake kwao ni mbali, ni ile tu like hawawezi tembea waende nyumbani, watoto wanaweza fanyiwa kitu pale. Guys, kai aki tukuange na utu sometimes. Mi najaribu kuimagine mimi hiyo story ambayo Mungu alisaidia watoto walipatikana wakiwa salama, but shida ni hawa wakishikwa guys, niliwaambia sheria za Saudi saa hii zimebadilika.
Makosa ya kwanza, umeajiriwa, hujakosewa, unakosea mwajiri wako na hata si mwajiri, una risk life ya mtoto, guys. Another thing, umetoroka kwenda kufanya prostitute, umalaya, uprostitute. Hiyo ni umalaya ambayo saa hii penalty wameweka ni 10,000 Saudi riyals na kufungwa ni miaka 7. Now let me tell you guys, nani anajua wakishikwa, if ni only kufungwa watafungwa. Saa hii boss wake akona machungu, uliniachia watoto pale, kale kadogo kalikuwa kamelia, kanatafuta Kadama, Kadama hayuko ashaenda. At least kale kakubwa kalikuwa kanaweza ka cheer up, like wanaweza cheza cheza, lakini unajua kwa park venye kuna kwa guys, katoto kasichana kakienda kapate kuna tusichana twingine, ako kasichana kanaenda kwa wale wasichana wengine, kakijana ndiko sana sana kanabakingi kakifuatana na Kadama, na ndiko kalikuwa kadogo na amekaacha pale, ameacha watoto wenyewe pale. Guys, hata kama umekosewa na mwajiri wako, usiwahi punish watoto wake. The same way huwezi taka sahi uachie mtu watoto na akupanishie watoto ama akufanyia watoto wako kitu mbaya. Usijaribu kufanyia mtoto wa mwajiri wako hivyo. Ajulikani alienda saa ngapi. Na guys, mimi nawaambia, like, mnakumbuka story ya kina Mo wale na Saumu waliona kwa barabara? Story yao ilikaa karibu miezi 2 ikatulia, na wenye walikuwa wamerekodi hiyo video wakashikwa. In short, serikali ya Saudi Arabia inaweza delay, lakini lazima lazima watashika hawa watu. Unaweza dhani we ni keboe umetoroka huwezi shikwa, but trust you me, utashikwa. Na shida si kushikwa, wewe utashikwa. Hata shida si mwanaume, manake mwanaume anaweza enda alale na huyo msichana na hata amlipie Uber aende Riyadh. Akienda Riyadh, msichana atashikiwa huko na ameacha jamaa hapa. Akiambiwa tupeleke majamaa, alikuwa hata ajui ni wapi, hata ajui jina ama ID ya huyo mwanaume. Manake huku kama hujui mtu na hujui ID namba ya mtu, hawezi shikwa. Ukishtaki mtu lazima ukuwa unajua ID namba yake. So dem ni atashikwa peke yake, manake yeye ako kwa system, ako kila mahali ameripotiwa wanted. Hiyo ni kesi imekuwa huku jana, leo asubuhi, hiyo kitu imeshinda huku guys kwa news. Msichana ameripotiwa ni wanted, so hata sasa akienda mahali tu hivi fingerprint zake zinamuuza, uso yake yenyewe si ako wako na picha, sura yake yenyewe inamuuza, anashikwa. Akishikwa saa hii ashatolewa madry spell zake, lakini wale watoto wake aliacha Kenya. Kuna uwezekano atawaona tena na kuna uwezekano hatawaona tena juu tu ya kitu angevumilia. Mimi naambia guys, sometimes ni vizuri you force your legs to stay together. You have to force your legs to stay together. Manake unakuja huku unafanya kitu unajiingiza tu kwa shida guys. Unatoroka unaacha watoto kwa park. Unajua area yenye watu wengi ukemboi guys. The reason hawatafutangwi ni juu maybe walikuwa wamekosana na boss na haukuumiza mtoto wa Mwarabu ukitoka na haukubeba kitu yake. Kama ni vitu alikuwekelea mtakesi ukimaliza ukitaka kwenda nyumbani, but haukuumiza mtoto. But huyu aliumiza mtoto, aliumiza watoto, alitoroka akaacha watoto pale. Sasa wangekidnapiwa, mtoto angekimbia kwa barabara agongwe na gari, manake kwa park kuna barabara. Park za huku zinakuwa katikati ya barabara, ni ile tu kama roundabout, barabara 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 iko hapo katikati. Mtoto angekimbia pale agongwe na gari kwa barabara. Guys, hebu tuombange sana. Wewe ukiomba Mungu, hebu ambia Mungu, Mungu tafadhali usikubali nijitafutie sababu ya kuuliwa Uarabuni. Ambia Mungu tu ashike akili zako zifikiriange straight. Usikue ni wewe utatumia akili yako vizuri sana kutafuta sababu ya kuuliwa Uarabuni. It's so sad. Ni uchungu. Na then ni uchungu sana kusikia Wakenya tunakuwa accused na all kind of nonsense Uarabuni. Sijui wamefanya tena. Sahii mtu sahii wenye wanapelekangwa kama mimi sahii naendanga, mimi hata sipelekangu kwa park, tunatembeanga manake si mbali, ni kama 10 minutes ama 8 minutes kutembea. Natembeanga tu peke yangu mdogo mdogo na watoto. Sahii hata nitaacha kuenda, maybe hata nitaambiwa sitakuwa nawapeleka. Maybe kuna watu wengi sana wataambiwa kuenda kwa park is a no unless mwajiri wako ako pale. Manake ukienda kwa park unaenda kufanyia umalaya kwa public, kutokozana kwa public, mkimaliza hapo unatoroka. And wanaume wa Kenya wenye mko Uarabuni, kwa nini hamujalingi wasichana? Unajua kuna pia wenye wanakuanga na makosa hawa wanaume wetu wa Kenya. Hawa wanaume wa Kenya hukuwa na makosa nyingi sana, manake Ukisikia tu mtu ameingia kwa shida, mwanaume si mwanaume tu, ungefikiria tu uone ai, that's true love haikuangi hivyo. True love haikuangi that stupid. Inaweza kuwa blind venye watu husema, but haiwezi kuwa stupid hivyo to an extent of wewe kuingiza mtoto kwa shida, uende ukatolewe madry spell zako. Mi hata sijui guys, tumuombee tu, manake ni Mkenya mwenzetu, tumuombee tu akishikwa maybe wa kesi wasimuue, wasimuumize, but wa kesi aweze kurudi Kenya akiwa mzima. I'm sure by now amelearn lessons. For sure of that. But bado namhurumia manake nobody knows akishikwa venye atafanyiwa. Kwanza kupigwa. Venye Arabu hujiekelea hasira zingine za kijinga. Akikumbuka alipata mtoto akilia kwa park, na mnajua hawa watoto wao ni kama dhahabu. Kulia tu hivi mtoto inakwanga ni kama kitu kubwa. Mungu amsaidie. Evelyn, mali yako Mungu akusaidie, si ndio? Thank you so much for watching.